Kwingineko ni kwamba maafisa wa idara ya upelelezi DCI katika eneo la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia, wamewatia nguvuni wanafunzi 7 wa shule ya upili ya Kapsirowa wanaotuhumiwa kuteketeza bweni ambalo lilikuwa na wanafunzi 160 na kusababisha hasara mamilioni ya pesa. OCPD wa eneo la Cherangany, Okumu Dulo, amesema 6 kati yao ni wanafunzi wa kidato cha pili huku mshukiwa mkuu akiwa mwanafunzi wa kidato cha tatu. Ni tukio ambalo limewakera viongozi katika eneo hilo ambao wametahadharisha wanafunzi dhidi ya kujihusisha na vitendo vya uhalifu. Mbunge wa eneo hilo Patrick Simiyu ametoa msaada wa blanketi na magodoro kwa wanafunzi walioathirika.
Ni jambo la aibu sana, na wale wenye walihusika na haya maneno wachukuliwe sheria kali ile tu ya kawaida. Hapa hakuna huruma, ama mnasemaje? Sisi tungekuwa tunafikiria mambo mengine ya kufanya, lakini ona sasa, kama siku hiyo ingetokea bahati mbaya tupoteze watoto wetu, ingekuwaje? Hiyo ni mbaya sana.